Tuambie kuhusiana na shughuli ya leo, na imani pia kikubwa ambacho wewe ni mwigizaji maarufu na tumekujua muda mrefu, miaka mingi iliyopita, na lakini pia leo ni siku nzuri pia kwako kwa kumwenzi aliyekuwa mumeo wa Sajuki. Labda pengine tuambie hii kwako ina maana gani?
Niseme ina maana kubwa sana, lakini sitaacha kumpongeza na kumshukuru Steve Nyerere kwa sababu amejaribu kulifanya hili jambo kila mwaka, na safari hii amelifanya kiukubwa na kamati yake imekuwa pia kubwa na ameshirikiana na watu wengi, lakini mi naamini lengo lake ni lile lile, nia na madhumuni kuweka kumbukumbu kwa wale wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na hii siku naichukulia iwe mfano kwa wasanii wengine, hata pia viongozi wa serikali, viongozi wa chama chetu cha uigizaji, kwa sababu waliofariki ni wasanii ambao wanajulikana, wana familia zao ambao wameziacha. Pengine zingine hazina uwezo wa kufanya kumbukumbu kila mwaka, kila mwezi, hazina uwezo. Lakini ikatokea wasanii wakaungana kama hivi, hata asipofanya Steve Nyerere wakafanya wengine, basi hii kitu iwe ni fundisho pia kwao, waweze kujifunza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwakumbuka wenzetu ambao wamefariki. Tunakuwa tunapata faraja sisi wafiwa, yani tunaona kwamba wenzetu wamefariki, lakini ndani ya tasnia bado wanakumbukwa, wanakumbukwa umuhimu wao, enzi za uhai wao. Kwa hiyo kama alivyokuwa anaongea Mona Lisa, hili jambo sio la Steve tu na Mona Lisa au na kamati ambao wao waliungana, ni la wasanii, yani linatuhusu sisi wasanii wote wa filamu na muziki na wasanii wa dansi pia, wote kwa ujumla. Kwa hiyo linatufundisha umoja, linatufundisha ushirikiano, linatufundisha kwamba kuna kuishi na kuna kufa. Na tunapokufa kuna wenzetu huwa wanashika nafasi za kutukumbuka. Kwa hiyo ingali uko hai na una nafasi, basi fanya jambo kama hili, kama linakugusa. Fanya kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu ambao tulikuwa nao vizuri tu kwenye tasnia zetu. Kwa hiyo si mbaya mtu ukabeba hili jukumu kama unalimudu.
Sawa. Leo ni siku nzuri na imani pia leo sio siku ya huzuni, ni siku ya furaha kwa sababu tunasherehekea maisha yao, si ndio? Labda pengine ungeshare na sisi moja kati ya matukio mazuri ambayo labda pengine kwa watu mashuhuri, mtu kama aliyekuwa marehemu mume wako, watu kama kina marehemu Steven Kanumba, kuna vitu ambavyo pia ulikuwa mnapitia kipindi hicho kwenye kazi zako za uigizaji. Labda pengine tungetamani kusikia kutoka kwako, kumbukumbu gani muhimu ambayo unaikumbuka ya furaha zaidi?
Kiukweli ni vitu vingi, ukisema nikumbuke nitakumbuka vitu vingi sana. Cha kwanza ikiwepo marehemu Kanumba. Nakumbuka wakati niko hospitali alikuwa ni mtu ambaye anakuja usiku, lakini alikuwa anakuja kwa ajili ya kunichekesha tu. Na alipokuwa anakuja hospitali alikuwa anasisitiza sana kwamba kwa nini tusilete shehe usiku mkafunga ndoa, yani mimi na marehemu Sajuki kipindi nimepata ajali ya mguu. Kwa hiyo binafsi ilikuwa inanipa mimi furaha na faraja kuona mtu kama yule Kanumba, ambapo kipindi hiko mimi sikuwa nimefika level yake, lakini anaacha kazi zake usiku anakuja hospitali kwa ajili tu ya kunifariji. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau pia kwa ukubwa wake. Kingine ni marehemu mume wangu. Marehemu mume wangu ni mtu ambaye, marehemu Sajuki ni mtu ambaye maisha yangu yote nilikuwa ninajijua kabisa, yani sitakuja kulia wala sitakuja kuumia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana cover kila sehemu. Kwa hiyo ina maana nilikuwa naishi naye kwenye furaha na upendo. Ni mtu ambaye yeye binafsi mwenyewe ilikuwa huwezi kukasirika ukiwa naye, kwa sababu alikuwa ni mtu wa vichekesho na hakuna kitu alichokuwa Anafanya nicheke, alikuwa anavaa mpaka nguo zangu, yani anavaa madira akiwa nyumbani.
Ah, acha utani. Kweli?
Yani ilikuwa ni shida kidogo kwa ndugu zangu akimkuta amepiga dira afu ana edit. Umeelewa? Lakini yeye alikuwa anafanya vile ili nione yuko pamoja na mimi, alafu ajali nani wala nani. Anachojali ni kwamba Wastara anafurahi, inampendeza hili. Kwa hiyo alikuwa anapiga dira lake, hata familia wakija mashemeji wako yeye anakaribisha, afu ajali wala nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anataka furaha ndani ya nyumba yake kila siku. Kila siku kwa njia tofauti, ili mradi tu kuwe na furaha. Kwa hiyo siwezi kumsahau kwa hayo, na siwezi kusema yeye ni siku ya kujipa faraja sisi ambao tumefiwa. Lakini kufiwa sio furaha, kufiwa ni maumivu, unaelewa. Kwa hiyo tuko hapa tutafarijika, lakini pia tutapatwa na machungu vile vile. Umemwona Mona kalia, pengine hakutegemea kulia pale. Kwa hiyo tunawategemea na wengine, inaweza ikawa hata mimi, kwa sababu walioondoka harudi, na sio kwamba hawakutuumiza, wametuumiza na wala maumivu hayajaisha. Tunawakumbuka, tunawaombea, lakini bado tuna machungu na watu wetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Hongera sana, nimeona umekuza pia. Nimeona mtoto wako ulimpost hivi karibuni, nikasema ah, mashallah Wastara amekuza.
Yule pale kajificha.
Yuko sehemu gani? Ah, mbona anajificha, anaogopa kamera?
Mpishe hapa Farini. Haogopi kamera, hawezi kuongea vizuri.
Ah, okay. Sio mbaya akawasalimia.
Niko naye ni binti
Ana umri gani sasa hivi?
ana miaka 12.
Miaka 12.
Inuka Alfa mpishe. Ana miaka 12 saizi, bado ni mdogo, lakini ni lidada fulani vile. Ina mwili mkubwa kama wa marehemu baba yake.
Ah, okay.
Ukimwangalia hata sura.
Ah, okay.
Sura yani copy and paste. Wewe ukumbuki hii sura?
Namkumbuka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jambo.
Sijambo.
Umekuwa
Asante.
na uko darasa ngapi sasa hivi?
Asa.
Uko darasa la saba. Ah, okay. Makuzi ya mwanao sana sana sasa hivi yako wapi?
Yako kwangu mimi mama yake.
Ah.
Yeah, yako mimi toka nimemzaa mpaka leo hii yuko mikononi kwangu.
Okay.
Yeah, namlea kama anavyostahiki kulelewa mtoto wa kike, mtoto wa Kiislamu, binti ambaye anatakiwa alelewe kwenye maadili. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi ukikaa naye huwa unamsisitiza nini hasa yale ambayo pia aliyaacha babake Sajuki?
Kwanza niseme amekopi kila kitu.
Okay.
Yaani vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya Sajuki, sikutegemea kama mtu ambaye ameachwa na miezi 10 vitakuja kupesti kwake. Yaani Sajuki alikuwa mchekeshaji, ila na huyu kiboko mchekeshaji, yani ile kwamba hataki kukuona mamake umeshika tama hata kidogo. Yani ni lazima vile vile vituko alivyokuwa anafanya ambavyo sijai hata kumsimulia, lakini amekuwa akipita mule mule. Babake alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa anapenda sana kucheza mziki. Na yeye yani umo umo kapita, yani ni vile vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya yule mtu ambaye hakumuona yeye, hakuwepo katika ukuaji wake, lakini yani viko kwenye damu, unaona. Kwa hiyo binafsi sijui hata namuongeleaje yani Farini. Lakini kifupi niseme tu ni mtoto ambaye ananipa faraja sana kila ninapomuona, na uwezo wake pia, uelewa wake na ufahamu kwamba yani anafahamu kwamba kulikuwa na baba, baba hayupo, babangu namuona kwenye picha, lakini babangu na mamangu sasa hivi ni mama ambaye ndo anasimama na mimi, na mamangu amepitia kwenye maumivu na anahitaji faraja na furaha kutoka kwetu, kutoka kwangu. Kwa hiyo kanakaa kwenye nafasi ya watu wazima, yani kadogo, lakini kanabebelea jukumu ambalo litakuwa lifanye mtu mzima, umeelewa? Au alikuwa anatakiwa lifanye mume pengine mwingine, lakini kanabeba yeye na kaka zake. Ni kitu ambacho binafsi nashukuru kwanza kuachiwa hii kopi na mambo yote ambayo yuko nayo kwangu, bado najiona kama yule mtu kwa namna moja au nyingine niko naye nusu yake. Yeah.
Okay, nashukuru sana Wastara na imani pia leo ni siku nzuri pia kwa.
Yeah, ni siku nzuri. Kuombea ndugu zetu ni kitu kizuri. Yaani wao huko wanafurahi, wanatamani dua tuwaombee kuanzia saa hizi mpaka kesho na kesho kutwa. Yaani iwe kila siku kwao ni nafuu kubwa sana wanapata. Kwa hiyo kwao ni siku nzuri. Kwa hiyo hata sisi hatuna budi kusema pia kwetu ni siku nzuri kwa sababu ya kuwaombea wao dua, kuwafariji na kuwafurahisha na kuwapa unafuu wa huko walikokuwa mbele ya haki.